Waliweka msiba, Michael amekufa. Tulikuwa vibaka. Siku moja tumemnyang'anya mama mmoja Tabata cha ng'ombe, tumenyang'anya hela, tumenyang'anya kila alicho nacho, tukakimbia tukaenda Tabata Liwiti. Tumekaa Tabata Liwiti, tunakunywa moja baridi moja moto, moja baridi. Sasa natoka nje, kojo limenibana. Si unajua heshima ya pombe ni mkojo. Usikaona wamama wanaanika magodoro asubuhi ukafikiri watoto wanakojoa, ni mibaba ikilewa inajikojolea. Heshima ya pombe ni mkojo. Hakuna mlevi ambaye sio kikojozi. Kama natania walevi, piga mikono hewani kama sio kikojozi. Hakuna mlevi sio kikojozi. Maana pombe sio ugali, labda unywe dadu. Na vifahamu labda dadu. Dadu haileti mkojo, inajaza tumbo. Zote hizo nimegonga mwanangu, ndio maana kusimulia. Jamani, haleluya. Dadu sio mkojo, dadu ni chakula. Ukinywa unashiba. Ndio maana mlevi anayekunywa dadu, sikiliza, hawezi akala chakula kile nyumbani, hawezi. Maana dadu ni chakula. Sasa nimekunywa pombe pale Tabata Liwiti, tumekunywa pombe, kojo likanibana, nitoke nje kukojoa, nakuta tuliyemnyang'anya mkoba na hela yuko na watu, kundi la watu wamebeba mapanga, wamebeba visu, wakubeba shoka, wakubeba sururu, wengine wamebeba malita 5 ya mafuta, wengine wamebeba matairi ya gari. Nilipowatazama pombe ziliisha. Sikiliza, kuna mazingira watu wajifanyaga wewe angalia wale wanapovuka daraja kama zinakuwepo kichwani. Unaweza ukaanguka wewe, yeye anatembea tu za hapa. Ila akivuka anaendelea, lakini darajani akili zinarudi. Tena mimi natoka nje nashangaa tuliyemnyang'anya Tabata cha ng'ombe anakuja na umati wa watu, wameshika madumu ya mafuta, wameshika masururu, wanatufuata. Nikaona nikiwashitua hawa mbio zao sizijui, yamkini watanizidi mbio, nitauawa mimi. Nikazifyatua kimya kimya, nikawaacha. Wakazingirwa kwenye kale kanyumba, wakatolewa nje, wakapigwa, mwagiwa mafuta, wekwa matairi, wakachoma. Na mimi nimekaa pembeni kama sikuwepo. Pombe zimeshaisha, nimekaa. Waliteketea wote kwa moto. Taarifa ikaja nyumbani, Michael na kundi lake la wahuni wamechoma moto. Kwa nyumbani wakaweka na msiba, Michael amekufa. Siku natokea, baba kaanza kukimbia, mama anakimbia, wanajua wamekutana na msukule, kumbe sio msukule, ni mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Tulikuwa vibaka Bwana, ni jina la Yesu limetubadilisha. Hilo jina tunalitangaza hapa, liko tayari kubadilisha malaya, vibaka, wachawi, makahaba na watenda dhambi aina zote. Pata jina la Yesu.